Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini, Usharika wa Moshi Mjini, ibada ya Jumapili siku ya Bwana ya 6 baada ya utatu, tunaongozwa na amri ya upendo. Ni siku ya kuwastafisha mpiga kinanda mashuhuri Mzee Timothy Zablon na kumwaga mwenyekiti idara ya kina mama Bibi Anna Mbaga, pia kuingizwa kazini viongozi wa baraza, wazee wa kanisa na viongozi idara ya wanawake leo tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka 2021. Karibuni ibadani ndugu watazamaji na ndugu washarika.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Basi tuanze ibada hii ya siku ya Bwana ya 6 baada ya utatu katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 9. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo yako yote ya ajabu. Kwa sababu adui zangu hurudi nyuma, hujikwaa na kuangamia mbele zako. Umewakemea mataifa na kumwangamiza mdhalimu, umelifuta jina lao milele na milele. Bali Bwana atakaa milele, ameweka kiti chake tayari kwa hukumu. Bwana atakuwa ngome kwake aliyeonewa, naam, ngome katika nyakati za shida. Amen. Tukae. Tutaimba mafungu mawili, wimbo 196. Tuombe. Ee Bwana Muumba, Mkombozi na Mfariji wetu, tunapokusanyika kukuabudu katika roho na kweli, twakuomba kwa unyenyekevu utufungue mioyo yetu iweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu Kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee na tupate kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yuko pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tumgharimu dhambi zetu. Ungamo la kwanza. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazipiga dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu unihurumie na kuniokoa. Mimi ndiye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unikinge kwa utakatifu wako, nishike mwenendo
Na ukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo ninakutangazia ya kuwa Mungu kwa neema yake amekusamehe dhambi zako zote. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Na Zaburi yetu ya leo ukurasa 290 kwa 392. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Mungu wangu Mfalme, nitakutukuza.
Bwana akae nanyi. Aya ya siku ya Bwana ya 6 baada ya utatu na ya 7 baada ya Pentekoste yasema hivi: Bwana aliyekuumba asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Tuombe. Ee Mungu mwenye uweza wote, kwako wewe hutoka yote yaliyo mema. Utumiminie mioyoni mwetu pendo lako, tulipende jina lako na kuongezewa roho ya ibada. Uyazidishe yaliyo mema ndani yetu na kuyahifadhi kwa ulinzi wako wa ubaba. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Sharika tukae.
Sema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo, hainifaidii kitu. Upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu, lakini ijapo ile iliyo kamili, iliyo kwa sehemu itabatilika. Nilipokuwa mtoto mchanga, nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo, wakati ule tutaona uso kwa uso. Wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sana kama mimi nami ninavyojuliwa sana. Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika haya lililo kuu ni upendo. Hilo ndilo neno la Bwana.
Na sasa tukiwa tumesimama mbele ya uso wa Mungu, tukiri imani ya Kikristo. Na mwamini Mungu Baba mwenye enzi yote, Muumba wa mbingu na nchi. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Sharika tukae. Na sasa tusikie wimbo kutoka kwa Mwinjilisti.
Sikilizeni wote amri kuu ya Yesu aliyowapa mitume, na mimi na wewe ni upendo. Nikisema kwa lugha niwe na unabii, kama sina upendo nimekuwa shaba si kitu mimi. Upendo huamini, hufadhili, upendo huvumilia, hufurahi, pamoja na mengine yafananayo na haya. Yesu atukumbusha amri kuu kwetu sisi ni upendo. Upendo huamini, hufadhili, upendo huvumilia, hufurahi, pamoja na mengine yafananayo na haya. Yesu atukumbusha amri kuu kwetu sisi ni upendo.
Baada ya Utatu, tarehe 11-7-2021. Bwana atakuwa ngome kwake aliyeonewa, naam ngome kwa nyakati za shida. Zaburi ya 9 mstari wa 9. Karibuni Wakristo wote mliofika kumwabudu Mungu leo. Bwana abariki kuingia na kutoka kwenu. Tangazo la kwanza, leo ni siku ya kuwabariki wazee wapya kanisa kuu. Tukio hili litafanywa na Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Frederick O. Shoo katika ibada ya saa 4. Tangazo la pili, leo ni siku ya kuwaingiza kazini viongozi wapya wa idara ya wanawake wa usharika katika ibada ya saa 4 kanisa kuu. Tukio hili pia litafanywa na Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Frederick Shoo. Tangazo la tatu, leo usharika utamshika mkono Mzee Timothy Zablon aliyepiga kinanda kanisa kuu kwa zaidi ya miaka 42. Aidha pia utamshika mkono mama mwenyekiti Bibi Anna Mbaga aliyemaliza kipindi chake cha uongozi.
Tumia nafasi hii kwanza kabisa kutambua uwepo wa baba yetu Baba Askofu Dr. Frederick Shoo, lakini pia yuko hapa kwa mara ya kwanza baada ya kuchaguliwa juzi tu kuwa mwenyekiti wa CCT Tanzania, Jumuiya ya Kikristo. Karibu Baba Askofu. Karibu Baba Askofu. Na kipekee sana familia ya Mzee Zablon, naomba wasimame pale walipo. Karibuni sana. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ambaye ni asili ya upendo na wema wote, tunakushukuru kwa nafasi hii uliyotupa sisi watoto wako kwamba tufike katika nyumba yako hii ya ibada, tupate kukuabudu wewe, kukushukuru wewe, kuleta haja za mioyo yetu mbele zako, lakini Mungu pia kusikia ujumbe wa neno lako la uzima. Asante kwa ujumbe ambao umeuandaa kwa ajili yetu siku ya leo. Tunakusihi Mungu wetu, tunaposikia sasa na kutafakari, ukawe baraka maishani mwetu. Amen. Neno la Mungu tumepewa kutoka Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu mlango ule wa 13 mstari wa 34 na 35.
Injili kama alivyoandika mwinjilisti Yohana sura ya 13 mstari wa 34 na 35. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Amen. Tukae. Wapendwa watu wa Mungu, leo ni siku ya Bwana ya 6 baada ya Utatu na ya 7 baada ya Pentekoste, na wazo kuu ambalo linatuongoza kwa juma zima ni amri ya upendo. Na leo tunapewa habari ambayo ni sehemu ya maneno ya Yesu ya kuwaaga wanafunzi wake baada ya kujua kwamba huduma yake inafikia mwisho, ataondoka katika ulimwengu huu. Anatoa mawaidha mbalimbali kwa wanafunzi wake. Ukisoma milango ile ya 13, 14, 15, 16 na 17 ni mausia mbalimbali ambayo Yesu anayatoa kwa wanafunzi wake, na kipekee sana kwa wanafunzi wake kama sehemu ya kuwaandaa kuchukua kazi anayoiacha, kubeba wajibu wa kuliongoza kundi, kuliongoza kanisa. Na katika mistari hii michache ambayo tumesikia, Yesu anawaambia juu ya upendo, anawapa amri ya kupendana, na yeye anasema ni amri mpya, pendane ninyi kwa ninyi. Kimsingi habari ya upendo ama amri ya upendo si mpya, maana Yesu alikwisha kuwafundisha hata katika ile hotuba ya mlimani aliwafundisha akaiboresha. Zamani walifikiri kwamba ni sawa kumpenda rafiki yako na kumchukia adui yako. Yesu anawapa amri kwa njia nyingine kwamba wapendeni maadui zenu, waombeeni wale wanaowaudhi. Anaweka wazi kwamba si kumchukia adui kama ilivyokuwa desturi, bali kuwapenda. Lakini pia kwa habari ya kumpenda jirani yako kama nafsi yako, ni amri pia ambayo ilifahamika sana tangu wakati wa Agano la Kale na hata katika amri 10, mpende jirani yako kama nafsi yako. Na sisi pia tunasema mara kwa mara karibu katika ibada zetu zote, pende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo swala la upendo halikuwa amri mpya, lakini Yesu katika kifungu hiki anasema hii ni amri mpya nawapa, amri mpya nawapa. Jambo la msingi ni kutafakari upya wa amri hii ni nini. Bila shaka upya wake ni kutokana na kipimo cha upendo anachokitoa. Kipimo cha upendo, anasema kama nilivyowapenda ninyi. Maana yake ni Yesu mwenyewe. Huu ndio upya wenyewe. Ukitazama upendo wa Yesu kwa watu wake, upendo wa Yesu kwa kanisa lake ulikuwa kipekee sana. Na Yohana pia anaandika kwamba hakuna upendo mkuu kuliko huu, mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya wengine. Yesu anawafundisha katika mazingira hayo kwamba tuwe na upendo kwa kiwango ama kwa kipimo cha Yesu mwenyewe alivyolipenda kanisa. Alitupenda pamoja na madhaifu yetu na dhambi zetu na mapungufu yetu. Alitupenda pasipo kutarajia jambo lolote kutoka kwetu. Na hiki ndicho ambacho anataka wanafunzi wake watambue. Anapowaambia wapendane wao kwa wao, ama mpendane ninyi kwa ninyi, anatamani iwe ni zaidi ya kumpenda jirani yako kama nafsi yako, kama walivyozoea kwamba kipimo cha upendo kiwe ni kile ambacho ni cha kubebeana mizigo.
Kwa ni amri mpya inayotutaka kubebeana mizigo, na hii ni zaidi ya kumpenda mtu kama nafsi yake. Maana yake kama ingekuwa ni kumpenda mwenzako kama nafsi yako, sidhani kwamba kuna mtu angependa mateso. Usingependa nafsi yako iteseke. Lakini amri hii inakwenda zaidi ya hapo, kwamba hata kama ni kuumia, tubebeane mizigo, hata kama ni kwa njia ya mateso. Ndicho Yesu anachofundisha na anatufundisha leo, kwamba anatupa amri mpya, tupendane. Na anaweka wazi kwamba tukishafanya hivyo watu wote watatambua ya kuwa tumekuwa wanafunzi wake. Hivyo watu wote watatambua kuwa mmekuwa wanafunzi wangu. Maana yake upendo ni kitambulisho halisi cha ufuasi wetu kwa Yesu. Sasa katika lile somo la kwanza, somo la waraka ambalo limesomwa na mwisho wa askofu, lakini pia kwaya ya uinjilisti wameimba kwamba kumbe ninaweza nikafanya mambo makubwa, nikawa na imani kwa kiwango cha kuweza kuhamisha milima, nikawa ninasema kwa lugha za malaika, nikawa na maarifa mengi hata kujua siri zote, nikawa na ile hali ya kujitoa, kutoa mali zangu na kuwapa maskini, mahali pengine kuutoa mwili wangu upate mateso. Hapa anasema mwili wangu uungue moto. Anasema haya yote tukiyafanya pasipo upendo, Mtume Paulo anasema ni kitu bure. Ni mambo ambayo tunaona ni mambo mema, mambo mazuri, kuwa na imani kwa kiwango kikubwa kiasi hicho cha kuhamisha mlima, kuwa na unabii, kujua siri za Mungu, kuwa na karama mbalimbali za kuponya na vitu kama hivyo. Bado tunaambiwa hata kama tunafanya hayo yote, kama hatuna upendo, imekuwa ni kitu bure. Ni changamoto inaletwa kwetu, maana yako mambo ambayo tumeyafanya ni ya maana na tunapa kipaumbele. Pale ambapo pengine ninasaidia maskini, ninatoa sadaka, ninaimba kwaya, ninafanya huduma fulani, ninaombea wagonjwa wanapona, ninafanya haya yote, basi tukafikiri hayo yanatosha. Lakini leo hii Yesu anatufundisha jambo la pekee. Hii ndio amri ya upendo, amri mpya. Ndugu zangu wapendwa, somo hili la leo linatupa changamoto kwamba wapo ambao wamejitambulisha kwa karama zao na vipawa vyao, wapo ambao wamejitambulisha kwa majina yao, makundi yao, madhehebu yao na makanisa yao. Kumbe vitu vyote hivi ni bandia, havina maana kama hatuna upendo wa Kristo. Kitambulisho sahihi kwetu ni ule upendo wenye kipimo cha upendo wa Yesu. Tumtazame Yesu alivyolipenda kanisa, akawa tayari kujitoa, akatoa uhai wake, akatoa maisha yake. Huu ni upendo wa kipekee, na ndilo jambo ambalo Yesu anawaeleza wanafunzi wake, na baadaye analifanya kwa vitendo. Hapa anawaelimisha, lakini baada ya siku chache mwenyewe anaonyesha kwa vitendo, kwa kuendea msalaba na kutoa uhai wake kwa ajili ya wenye dhambi. Huu ni upendo wa kipekee, upendo ambao unaanza na Mungu mwenyewe. Unampenda mtu si kwa sababu unatafuta kitu kwake au kwa sababu unataka kitu fulani kwake. Ni upendo ambao unafanya, hautafuti faida, hautafuti kurejeshewa. Ni tofauti kabisa na tulivyozoea. Mara nyingine hata tunapoalikana kwenye matukio yetu, Wanaoalikwa ni wale ambao pengine siku moja watakualika. Na siku hizi mambo ni tofauti kidogo, kama ulichangia hilo tukio tena kwa kiwango fulani ambacho walikubaliana wanakamati. Kwa hiyo kama hukufikia hicho kiwango huwezi kualikwa, utafungiwa nje. Hiyo ndiyo hali ya ubinadamu. Lakini anachotufundisha Mungu hapa ni tofauti, kwamba tuonyeshe upendo hata kwa wale ambao hatutarajii kupata kitu kwao. Maisha haya, jambo hili ni Roho Mtakatifu tu anaweza kutuwezesha kufanya hivyo. Maana kibinadamu tuna ule ubinafsi, tuna umimi, lakini Roho Mtakatifu akiwa katikati yetu tunaweza kuwa na upendo huu ambao Kristo anataka tuufikie, yeye mwenyewe akiwa mfano, yeye mwenyewe akiwa kielelezo. Maana ya upendo huu ni nguvu iliyopo katika mtu, na nguvu hiyo inamwezesha kufikia mwingine na kumsaidia katika hali aliyonayo bila kujali umbali, bila kujali gharama, bila kujali muda na mambo kama hayo, kwamba niko tayari. Jambo ambalo Yesu alilifanya, hakujali gharama za maumivu pale msalabani, alikuwa tayari. Hakujali umbali, alishuka kutoka mbinguni mpaka duniani, alifanya hivyo. Na ndicho anachotaka sisi tufanye, kwamba tupendane kama Yesu alivyotupenda. Na neno la leo linasema kwa kufanya hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kumbe kwa habari ya upendo, kwa habari ya Ukristo wetu, hatuhitaji kujitambulisha kwamba mimi ni Mkristo, mimi ni fulani. Watu watatambua kwamba hakika huyu ni mfuasi wa Yesu kweli kweli, wanapoona jinsi tunavyopendana, jinsi tunavyoonyesha upendo kwa wengine. Wanafunzi wa kanisa la kwanza walifanikiwa katika hili kwa sehemu kubwa, maana walifika mahali ambapo walifanya hata kila kitu shirika, kwamba hakuna mtu mwenye mali yake mwenyewe, kila ulicho nacho ni mali yetu, jambo ambalo kwa wakati huu ni gumu. Wakasali pamoja, wakimegeana mkate, wakishirikishana mahitaji, wakisaidiana na kuwezeshana bila kujali ni nani mwenye zaidi ama mwenye kidogo, wote wakamegeana vipawa. Na bila shaka hili ndilo lilikuwa siri ya kuongezeka kwa kanisa la mwanzo kwa kasi kubwa. Tunaambiwa kwa siku moja watu 3,000 waliingia Ukristo kwa sababu ya maisha walioishi ya kupendana, ya kuonyeshana upendo, ya kusaidiana. Na hii ni changamoto inawekwa kwetu leo, inawekwa kwako. Ni kwa jinsi gani unaishi maisha haya ambayo Yesu mwenyewe ni mfano, kupendana sisi kwa sisi. Tunasaidianaje katika vikundi vyetu, katika jamii inayotuzunguka? Lakini hapa Yesu anafundisha zaidi, wala si katika kikundi chako tu, kwamba sisi wanakwaya tusaidia kama wanakwaya, labda kikundi cha maombi, labda ni jumuiya fulani, labda ni usharika fulani. Anachotaka hapa ni upendo kwa watu wote, hata kwa makundi mengine ambayo si wa kundi lako, hata kwa kabila jingine, kwa watu wengine. Ndio maana anasema watu wote watatambua ya kwamba ninyi mmekuwa wanafunzi wake kweli kweli, pale ambapo tutaweza kuwa na upendo, tutaonyesha matendo ya huruma na upendo kwa watu wote pasipo ubaguzi. Ndugu zangu wapendwa, huu ni upendo ambao Yesu anataka tuufanye, tuutekeleze, tuuishi ili tuweze kuwa wanafunzi wake kweli kweli. Mungu atusaidie na atuwezeshe kuyaishi maisha haya tukimtazama Yesu kama kielelezo, kama kiongozi wetu ambaye alikuwa tayari kutoa uhai wake kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya watu wote. Mungu Na alibariki neno lake. Amen.
Wapendwa washirika, wakati huu sasa tutawaingiza kazini ama kuwabariki wale wazee wapya na viongozi wale wa idara ya wanawake, matendo ambayo yatafanywa na Mheshimiwa Askofu. Na tunapojiandaa kwa ajili ya huduma hii, tuimbe fungu moja, wimbo wa 74. Mheshimiwa Askofu mkuu wetu wa kanisa na mkuu wa dayosisi yetu, naomba kuweka mbele yako majina ya Wakristo waliochaguliwa kushika nyadhifa mbalimbali katika ushirika wetu. Kwanza kabisa, wapo waliochaguliwa kuwa wazee wa baraza ambaye ni Bwana Charles Mlembi kutoka Rao na Dr. Luka Joseph kutoka Magereza. Niwaombe wafike hapa.
Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wapendwa, katika jina la Yesu Kristo, nimechaguliwa na washirika wenzenu ili kushika wajibu huu wa mzee wa kanisa na uongozi wa vikundi mbalimbali katika ushirika wetu. Sasa sikilizeni maongozi ya neno la Mungu kuhusiana na wajibu wenu.
Tasoma Matendo ya Mitume mlango wa 20 mstari wa 28. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Nitasoma Timotheo wa kwanza mlango wa 3 mstari ule 13 nao unasema, kwa maana watendao vema kazi ya ushemasi hujipatia daraja zuri na ujasiri mwingi katika imani iliyo katika Kristo Yesu.
Nitasoma Warumi 12 1 hadi 2, kisha nitaruka kusoma 4 hadi 8. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi Tutoe unabii kwa kadiri ya imani. Ikiwa huduma, kuwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu na moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha.
Matendo 6 mstari wa kwanza hadi wa 4. Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manung'uniko ya Wayahudi na wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma za kila siku. Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuweke juu ya jambo hili. Na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno.
Ninasoma Petro wa kwanza mlango ule wa 5 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Katika jina la Yesu nasoma. Na wasihi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee kati wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshiriki wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya kielelezo kwa lile kundi. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtapokea taji ya utukufu ile isiyoharibika. Amen.
Mungu awabariki mpate kuzingatia maneno hayo maishani mwenu na katika huduma hii ambayo mmeitiwa mwenu kufuatana na katiba ya dayosisi yetu.
Atakutanisha washarika katika mitaa mara kwa mara kwa kushirikiana na mwinjilisti au mchungaji kiongozi. Atawajulisha washarika katika mtaa maamuzi, maongozi na maongozi ya usharika na mambo yanayohusu mtaa. Atamshauri mchungaji kiongozi na mwinjilisti wa mtaa kuhusu maendeleo ya usharika na mtaa. Atashirikiana na washarika katika mtaa wake kutatua matatizo ya nyumbani na katika jamii. Atasaidiana na washarika katika mtaa wake kuhudumia wenye mahitaji kati yao, wajane, yatima, wagonjwa, maskini na wenye huzuni. Atazuru wagonjwa na wenye matatizo ya kiroho katika mtaa ili kuwapa neno la Mungu la faraja na kuwaombea. Atahakikisha roho ya uchaji, taratibu na utulivu katika ibada, na atapokea sadaka na michango ya washarika na kuiwasilisha kwa mtunza hazina wa usharika mara moja. Naomba kuiwasilisha.
Sasa nawauliza hapa mbele za Mungu na mbele ya usharika huu, je, mnakubali kupokea wajibu huu wa uzee wa usharika na uongozi wa vikundi mbalimbali kwa msaada wa Mungu? Kama ndivyo, ujibu kwa kusema ndiyo. Mungu anisaidie. Niwaombe sasa muwageukie. Mungu awajalie uwezo na upendo katika kutimiza wajibu wenu. Na sasa ninawaingiza katika wajibu huu wa uzee wa kanisa na uongozi wa makundi mbalimbali katika usharika wetu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Katika usharika wetu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Zangu katika wajibu huu, Mungu amesema mtu akinitumikia nitamheshimu. Basi mkatumike kwa furaha, kwa bidii, na Mungu mwenyewe atawaheshimu. Matatu. Asanteni.
Nitasoma neno la Mungu, Zaburi ya 71 mstari wa 9, na baadaye nitaruka nitasoma mstari wa 15 hadi wa 18. Usinitupe wakati wa uzee, nguvu zangu zipungukapo usiniache. Kinywa changu kitasimulia haki na wokovu wako mchana kutwa, maana sijui hesabu yake. Nitakuja na mambo ya ajabu ya Bwana Mungu, nitawakumbusha watu haki yako wewe peke yako. Ee Mungu, umenifundisha tokea ujana wangu, nimekuwa nikitangaza miujiza yako hata leo, na hata nikiwa ni mzee mwenye mvi. Ee Mungu, usiniache hata niwaeleze watu wa kizazi hiki nguvu zako, na kila atakayekuja uweza wako. Amen.
Mungu Mwenyezi, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru na kukutukuza. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Na hakika, ee Mungu, sisi hatukustahili, lakini ni kwa huruma yako. Tazama, ee Mungu, watoto wako wamefika madhabahuni pako kukushukuru kwa mema mengi uliowatendea. Mungu, umesema kwa neno lako, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa usiyoyajua. Na ndivyo Mungu ulivyofanya kwa watoto wako hawa. Tunakuomba sasa, ee Mungu mtakatifu, katika jina la Kristo Yesu mwana wako, upokee shukrani za mioyo za watoto wako, na wewe Mungu uendelee kuwafunika kwa wema wako, ili siku kwa siku wakazidi kukuona wewe na nguvu zako. Kwa kuwa neno lako linasema, heri mwanadamu anayemtegemea Mungu na kumfanya yeye kuwa kimbilio lake. Kwa kuwa Mungu hutawaacha wale wote wanaokutegemea wewe, na wewe utatuma msaada wako kuwasaidia watoto wako. Ndivyo tunavyokuomba, ee Mungu, uendelee kuwasaidia watoto wako wakazidi kukutazama wewe na kukutegemea, na Mungu ukawashindie na kuwakingia madhaifu yote na shida zote na hatari zote. Mungu, tunakuomba endelea kuwafunika, endelea kuwashika mkono na kuwapa nguvu ya kuendelea kukutegemea wewe. Tunasema asante Mungu kwa kuwa fadhili zako ni za milele. Tunaomba haya katika jina la Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Pokea baraka. Bwana akubariki.
Anasema maneno haya: E nafsi yangu muhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako. Mungu azidi kushibisha mema uzee wako. Baba, tunasema asante, na hii tunayokupa sasa ni alama tu ya kwamba usharika tumetambua kwa shukrani huduma yako kwa Bwana. Mungu akubariki sana. Picha hii iendelee kukukumbusha kutambua huduma yako, na neno hili liendelee kuwa kweli kwako na kwa uzao wako. Neno alilosema Bwana wetu Yesu, mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Mzee Zabulon, usharika unakupa zawadi hii, tunaamini kuna mahali pia watapata.
Leo tarehe 11 mwezi wa 7 2021. Mpendwa Baba Askofu Mheshimiwa Frederick Osho, wapendwa wachungaji, wainjilisti, wazee wa kanisa na washirika wote, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninakumbuka nilianza kupiga kinanda kanisa letu la Kilutheri usharika wa Moshi mjini mwezi Julai mwaka 1978. Nimetumika kwa Bwana katika usharika huu kwa miaka 42 sasa. Laiti ujana ungerudi, nikaendelea kupiga kinanda na kumtumikia Mungu katika muziki tena. Natoa shukrani kwa Baba Askofu pamoja na wachungaji kwa ushirikiano wote mlionipa. Ninamshukuru sana kijana wangu Exaudi Mfinanga, kijana ambaye tangu mwaka 2016 ameshirikiana nami kupiga kinanda hapa kanisani kwa miaka yote.
Bwana akae nanyi. Muhimidi Bwana. Pokea baraka ya Bwana. Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake, akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Kwa uvumilivu wenu, lakini pia kwa kuhudhuria, uvumilivu washukuru watu wa Moshi mjini kwa jinsi mnavyoendelea katika kumtumikia Mungu, na Ukristo wako unaonekana vile vile, upendo wako kwa Yesu unaonekana kwa jinsi unavyotumika katika mahudhurio ibadani, katika matoleo yako, lakini pia kwa jinsi unavyokaa na wenzako popote unapokaa.
Yesu Kristo akasema, mkipendana ninyi kwa ninyi, watu watatambua ya kwamba mmekuwa wanafunzi wa Yesu kweli kweli. Mungu atusaidie ili tupate kuonyesha upendo wa kweli kati yetu sisi kwa sisi. Tuenende kwa maneno hayo. Amen.